Leo niko hapa kwa ajili ya kufungua na kuwezesha mkutano ambao unaendelea. Mkutano wenyewe ni wa kitaalamu sababu ni technical meeting kwa ajili ya kuanza zoezi sasa ambalo tumekuwa tukiliongea mara kwa mara, swala la kununua dawa kwa ajili ya nchi za kusini mwa Afrika, tunaita SADC Pooled Procurement, ambalo hilo jukumu ilikabidhiwa Tanzania, lakini mtekelezaji ni MSD. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba nchi zinakuja pamoja, zinafanya manunuzi ya pamoja na kuweza kufaidi. Maanake unaponunua kwa pamoja kuna faida nyingi zinaanza kuanzia upande wa bei, upande wa ubora, upande wa wataalamu kuzisimamia. Kwa hiyo ni faida ambazo walishaziona wakakubali kwamba zinaweza zikatekelezwa na zikaleta manufaa kwa wananchi wa ukanda huu wote ambao tunausimamia. Kwa leo wataalamu watakuwa kwa siku hizi mbili ambazo wako hapa watakuwa wanajadili na kukubaliana moja kwenye mwongozo utakaotumika kuwa guide au kuwapa mwelekeo wa namna ya kutekeleza hilo jukumu MSD. Kwa mwongozo ulishaandaliwa, draft ya kwanza, wale wataipitia na kujadiliana na kuona kama inafaa au kuna vitu vya kurekebisha, bado watavirekebisha ili kuona kwamba wanaanza kutekeleza.
Kama MSD, kwanza kama mlivyosikia, hatukupewa kuwa wanunuzi wa hii jumuiya, bali tulishindanishwa na nchi za SADC na sisi tukafikia vigezo, ndipo tukachaguliwa kuwa wanunuzi. Na tulichaguliwa kwa sababu moja kuu, kwamba tayari kama nchi tunafanya manunuzi ya jumla kwa Tanzania. Kwa hiyo manunuzi yote ya hospitali za serikali yanakusanywa na yanafanywa na MSD. Kwa hiyo katika uwezo huo tulioonyesha katika kuihudumia nchi kwa hospitali zote za serikali, hiyo ilikuwa moja ya kigezo kilichotufanya tukachaguliwa kuwa wanunuzi wa jumuiya ya SADC.
MSD. Tumedhamiria kuokoa maisha yako.